Kumwambia Mungu amwambie hakuna kama wewe. Ni mengi umetushindia. Umetushindia pamoja na jamii zetu. Umetupa amani. Umetupa na ulinzi wako, mfalme wa amani. Tunaimba hakuna, hakuna kama wewe, Mungu wa amani. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna popote, tuimbe hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hatujaiona Mungu kama wewe.
Hakuna
Hakuna, hakuna.
popote.
Mwambie hakuna.
Hakuna Mungu kama wewe.
Hakuna,
Hakuna
hakuna.
popote.
Tunasema hakuna, hakuna,
Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna
hakuna.
popote.
Tumwambie hakuna, hakuna Baba, hakuna Mungu wa mwanzilishi.
Hakuna kama wewe.
Umetustahilisha na mengi, mfalme wa amani.
Hakuna
Tunaimba hakuna kama wewe.
popote.
Mwambie hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna kama wewe.
Hakuna,
Hakuna
Baba, hakuna.
popote.
Tunasema hakuna, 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 hakuna
Hakuna kama wewe. Hakuna
popote.
popote.
Hey, ndugu yangu mpendwa, tuna Mungu aishie, Mungu anayetawala, Mungu ambaye anatustahilisha. Ingekuwa na kwa vigezo, mimi na wewe tusingekuwa mahali hapa siku ya leo. Lakini tazama wema wa Mungu wa mwanzilishi, tafakari wema wake. Pumzi, amekulinda na mengi, amekuepusha na mengi. Tumelindwa pasipo kustahili, lakini Mungu wetu ametushindia, ametupa uzima, ametupa amani, amelinda jamii zetu. Oh, haleluya! Hakuna Mungu wa mwanzilishi kama wewe, hakuna mfalme wa amani, na tunaimba hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna Mwokozi mwema, hakuna, hakuna. Umetustahilisha Mungu wa amani, umetufanya sisi ni watu, umetufanya tunaonekana ni bora. Mungu wa mwanzilishi, hakuna, hakuna, utukufu ni wako Mungu wa amani. Asante, asante Mwokozi Yesu, asante, maana hakuna kama wewe Mungu. Mwambie hakuna,
Hakuna
hakuna, hakuna, hakuna,
kama wewe. Hakuna
hakuna.
popote.
Tuimbe hakuna, hakuna,
Hakuna kama wewe.
hakuna Baba, hakuna.
Hakuna popote.
Tunasema hakuna,
Hakuna
hakuna,
kama wewe. Hakuna
hakuna.
popote.
Tunaimba hakuna, hakuna, hakuna,
Hakuna kama wewe.
Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe Mungu. Tuimbe, hakuna mwenye,
Hakuna mwenye ishara
hakuna ishara, mwenye ishara kubwa. Ishara zako umetuonesha,
kama wewe.
hata pumzi ni ishara katika maisha yetu. Hakuna,
Hakuna mwenye ishara
hakuna mwenye ishara, mwenye ishara kubwa Baba.
kama wewe.
Oh, hakuna mwenye ishara,
Hakuna mwenye ishara
mwenye ishara Baba.
kama wewe.
Oh, hakuna
Hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe.
kama wewe Baba. Tunasema si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha, bali kwa Roho. Oh, si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha, bali kwa Roho. Roho. Oh, si kwa majeshi
Si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho
bali ni kwa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Oh, ni kwa Roho Baba,
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
wala silaha, silaha. Mtakatifu, si kwa majeshi
Si kwa majeshi wala silaha, ni kwa Roho
wala silaha, bali kwa Roho. Roho.
Mtakatifu.
Si kwa majeshi
Si kwa majeshi
wala silaha,
wala silaha, ni kwa Roho Mtakatifu.
kwa Roho. Nyosha mikono yako juu, mwambie Mungu amwanzilishe asante. Yesu, umetupa uzima, umetupa amani. Asante Bwana, asante Mwokozi Yesu, asante Mwokozi Yesu, hata kwa kuleta watu wako mbele za uso wako. Hiyo ni ishara Mwokozi Yesu. Kwa Bwana unatupenda Mwokozi mwema, unatupenda Mwokozi Yesu. Jina lako lipewe sifa na utukufu. Asante Mwokozi Yesu, asante Yesu, asante, asante Mwokozi Yesu, asante mfalme wa amani, asante kwa wema wako na fadhili zako. Utukuzwe mfalme wa amani. Asante, asante, asante Mwokozi mwema. Oh, Baba, kwa Roho, kwa majeshi, bali kwa Roho. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu. Tuimbe wote, nguvu za giza,
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
jina lililo kuu. Tumwambie tena, nguvu za giza Zimeshindwa.
Nguvu za giza zimeshindwa kwa jina la Bwana Yesu.
Mwerevu yule hajikwai haraka, maana kutembea kwake mpaka ajaribu kwanza, mpaka aone panashikika pale, na anaweza kugeuka rangi zote
Very brave. He doesn't stumble easily because he's walking, he has to try the way first and see the way it's flat. And he can change and camouflage the colors on earth here.
zilizoko hapa duniani, anaweza kugeuka kila rangi.
He can camouflage any kind of color.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini kama anavuka barabara,
But whenever he's crossing the way
amepima akaona ile gari bado iko mbali, nitavuka hapa, kumbe yeye hana mbio,
and failed the car, it will cross. So it's not walking speed.
mara kanasabwa na ile tairi,
At times it's stepped on.
kanakufa na ile rangi iliyoko saa hiyo.
It dies with the color that it was.
Mbona ngoja siku hii itafika utakwenda kutubu.
You are waiting for the day to come and repent.
Sasa ujue ukifa
Now you know once you die,
sasa unaenda vile ulivyokuwa. Sasa
now you go with the state you were.
umefanya machafu, kifo kimekukuta una hiyo machafu yako.
You've committed all evil. Now death has come to you with iniquities.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kale kanyagwa na gari kanakufa na ile rangi ilikuwa kwa mwili wake pale, kalikuwa na ya njano, kakawa kamegeuza ya bluu,
When it's stepped on by the vehicle, it dies with the color it had. Okay, maybe it was yellow, now and changed to blue,
kakawa kamerudi kwa green,
and goes back to green,
kakawa kamerudi kwa red, tairi ikafika hapo,
and changes back to red, and the tire came.
kanakufa na ile red pale.
It dies with the red color.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu hajatuchukia sisi.
God hasn't hated you.
Mungu hajatuchukia sisi, anatupenda.
God hasn't hated us. He loves us.
Ndio amemtoa mwana wa pekee ili kila atakayemwamini awe na uzima wa milele katika yeye.
That's why he's given his only begotten Son, that whosoever believes unto him to have everlasting life in him.
Sasa wewe ukishindana, ushindane na mwanadamu, unashindana na Mungu.
No, once you argue, you don't argue with a human being, you argue with God.
Ushindane na mwanadamu,
You don't argue with a human being, you argue with God.
unashindana na Mungu. Tusomee hapo mahali
Read for that place.
na tumalize na Waebrania.
Wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Tena iweni wafadhili ninyi kwa ninyi, wenye huruma, mkasameheane kama na Mungu katika Kristo alivyowasamehe ninyi.
And grieve not the Holy Spirit of God, whereby ye are sealed unto the day of redemption. Let all bitterness and wrath and anger and clamour and evil speaking be put away from you with all malice. And be kind one to another, tenderhearted, forgiving one another, even as God for Christ's sake hath forgiven you.
Anasema wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu
He says, don't grieve the Holy Spirit of God, whom through him you are sealed, even the day of redemption.
ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya kuja kwake. Uchungu wowote na watukano na hasira na kelele ziondoke kwenu,
All the bitterness and all the evil speaking and anger and clamour to get out of you.
ziondoke kwenu, kila aina ya mapigano,
To get out of you. All kind of wrangles.
maana Mungu ndivyo alivyotaka hivi.
Because that's how God wanted.
Sasa makelele yanatoka kwa nini?
Now, where do the clamour come from?
Yako ndani ya moyo wa kila mtu.
They are in everybody's heart.